Karibu sana Honorable Sankok.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo anasifiwa wakati wowote. The House of Clergy, Your Excellency, the Second Deputy President of the Republic of Kenya, rafiki wetu ambao tunampenda sana, the Right Honorable Justin Muturi ambao alikuwa spika wetu, Your Excellency Edwin Sifuna na viongozi wengine wote ambao wako hapa. Niko na heshima sana na nimetoka huko Narok kulete rambirambi yetu wa Masai kwa sababu ya ndugu yetu Kanini Kega na familia yake. Kanini Kega anaitwa James Mathenge, na ndugu yangu pia mwenye nilikuja naye sijui ako wapi hapa, anaitwa Mathenge, lakini huko kwetu tunaita Masenge, na angoli yangu anaitwa Theuri, lakini huko kwetu tunaita Seuri. Unajua hatujui kupronounce namna hivyo. Kwa hivyo, Your Excellency the Deputy President, unasemanga sisi ni mashemeji. We are more than mashemeji. Sisi ni mandugu, sisi ni madada, sisi ni uncles, sisi ni brothers, na sisi ni mchanganyiko maalum na Wakikuyu. Na ndio sababu nimekuja kusema pole watu wa Kieni, pole watu wa Nyeri kwa kumpoteza mama wetu mzazi. Ya pili, nataka kutuma ndugu yangu Edwin Sifuna pamoja na Karungo wa Thang'wa ya kwamba nimesikia pale Senate ati mko na bill mjadala ya kutoa constitutional rights ya Uhuru Kenyatta ya pension. Sisi tukiwa Jubilee, the former president Kibaki tulimjengea nyumba. Siku hizi tukiwa Kenya Kwanza tunaona aibu, bado Uhuru hatujamjengea nyumba. Sasa badala ya hiyo ati tunataka kuchukua constitutional right yake. Ambia Cherargei, hiyo sio nia ya Kenya Kwanza. Hiyo ni maono yake mwenyewe na ni maono potofu na ni maono ya kujinga. Na mwambie awache hiyo ujinga kabisa. Your Excellency na ndugu yangu, sisi tulichaguliwa EALA na wale former MPs, hata mimi nilikuwa former MP kwa miezi 4, lakini tukiwa na Kanini na wengine tukaponea puchupuchu, tukapata ile ya EALA, na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu akutupatia pale. Na mimi nilitumia tikiti ya UDA na niko UDA mpaka saa hizi, lakini unajua mimi ni mfugaji pia, mfugaji wa kuhamahama, na tabia culture ni ngumu kutoa kwa mwili. Na kwa kusema kweli, hiyo tabia ya kuhamahama, tulikuwa KADU, tukaenda KANU, tukatoka KANU tukaenda LDP, tukatoka LDP tukaenda ODM, tukatoka ODM tukaenda UDM, tukatoka UDM tukaenda URP, tukatoka URP tukaenda Jubilee kidogo, Jubilee tukaenda Tangatanga, Tangatanga, UDA, Kenya Kwanza, sijui tuko broad based government. Sasa sisi wafugaji wa kuhamahama tunaangalia tu pale mvua iko. Na mvua kwa siasa ni nini? Wananchi. Mvua kwa siasa ni nini? Wananchi. Lakini mimi niko UDA. Lakini ya ulemavu silipi ushuru na import vehicle duty free, hata sababu mimi ni mlemavu niko na benefit mingi kwa sababu ya hii mguu.
Asante.
Na hii mguu mimi siendangi ati reverse kama gari, hata mimi naenda tu mbele, naenda tu na swa kidogo, lakini Your Excellency, hii ndio jembe yangu ya kazi. In fact, the House of Clergy ndio sasa nimekaa pale. Akisema pokea, alafu chuma kurukuru, alafu mguu ikuwe straight, ndavunja na nyundu. Hii mshahara ni mtamu.
Asante, asante. Sasa Sankok. Sasa nataka kumwalika, kumkaribisha Mheshimiwa Kennedy Kalonzo. Mheshimiwa Kennedy Kalonzo, tuko na yeye na unasikia jina hilo ni gani? Huyu ni kijana wa His Excellency Kalonzo Musyoka na tuko na yeye kule. Najua pia kuna ujumbe ya mzee, lakini sijui kama ni wewe ama ni Maanzo. Maanzo ndiye ataleta. So karibu sana mheshimiwa.
Kalonzo.
Thank you so much. God is good and all the time.